Mpaji wa yote yaliyo mema, kwa kutujalia tena zawadi hii ya Kwaresima ya mwaka wake wa 2024. Ninawaalika wote kuone kama zawadi, na hapo hapo kama zawadi inayohitaji kazi, kazi kubwa kabisa ya mabadiliko, tuweze kufanana zaidi na Yesu. Katika jimbo letu tuko kwenye sinodi ya kwanza ya jimbo, na dhamira yetu kubwa, dhana yetu ni hii: Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika kupokea yale maoni tuliyoomba kwa waamini wote wa jimbo hili letu, kuanzia na mapadi, watawa, waamini wale wa kila rika, kuanzia vijana, kuanzia WAWATA UWAKA, kuanzia wagonjwa. Jambo moja limejitokeza zito, kwamba mambo hayako sawa sawa, hayako sawa. Malalamiko ni mengi katika vipengele vingi, katika vipengele vya sala, liturujia, mahusiano, maisha ya ndoa, uaminifu kamili katika maagano ya ndoa, ya upadri, ya utawa, mahusiano yetu na Mungu, uhai katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambazo zimeshatangazwa na kanisa la AMECEA kwamba ndio namna yetu ya kuinjilisha, namna yetu ya uchungaji. Mapungufu ni mengi, mapungufu ni mengi sana. Magunia yalijaa katika yale mawazo, katika yale mambo yaliyotoka kwa watu mbalimbali kwenye vikalieti zote. Na jambo moja kubwa ni kwamba kuna hitaji mkubwa wa kufanya toba, kwa sababu pamoja na neema na baraka zote Mwenyezi Mungu alizotujalia sisi kama Wakristo, na tena Wakristo wa jimbo la Moshi, jimbo Katoliki la Moshi, lenye zawadi, neema na baraka nyingi za kiuokovu zinazoonekana wazi, hazina maelezo, ni nyingi nyingi sana tukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa hiyo pamoja na zawadi hizo zote hatukuonyesha kufanya vizuri kwa kadiri ya mpango wa Mungu na maelekezo ya kanisa. Na hivi toba, kuna umuhimu mkubwa sana wa toba umejitokeza huko wazi katika maoni yote yaliyotolewa. Kuna umuhimu mkubwa sana wa toba katika vipengele mbalimbali. Na hivi ndugu zangu, niwaombe sana katika kipindi hiki basi cha Kwaresma ya Bwana 2024 ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kweli naomba tuangalie hapo toba, toba ili kuweko na mabadiliko, tufanane zaidi na Yesu, tufanane zaidi na Mama Bikira Maria, tufanane zaidi na watu ambao tunajiandaa kurudi nyumbani kwetu, watu ambao tunahiji turudi kwetu. Hapa sio kwetu, wakati wote tuingie kwetu kwenye makao ya milele. Ni lazima kuweko na hiyo toba iwe hai kati yetu. Toba, toba katika vipengele vyake vyote, katika roho yake yote, tuingie kwenye toba. Nawaomba sana, kwa sababu imeshaonekana, wala sio kwamba ni wazo la kawaida tu kama tunavyoelezwa na kanisa. Kwenye maoni ya waamini, wadau wote wa jimbo la Moshi kuhusu sinodi, inaonekana kwamba toba ni hitaji tena la haraka, ni agizo la Mungu. Maana haya yametoka kwenye mioyo ya watu wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna agizo la Mwenyezi Mungu, tufanye toba, turudi katika misingi ya Ukristo wetu, misingi ya imani yetu, misingi ya mafundisho ya katekisimu, misingi ya maagano yetu matakatifu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Kwa ndugu zangu, nawaomba sana, ni kipindi cha toba. Leo ni Jumatano ya Majivu ni siku ya kufunga. Kanisa limesema leo ni siku ya kufunga chakula, lakini tunaweza kula nyama. Mimi ningesema kwenye jimbo letu nyama leo tuweke mbali kabisa, tule mchicha, tule maharage, ni mazuri tu. Haya manyama tunayokula kila siku yanaharibu meno, yanaharibu meno yetu. Kila wakati kuchukua tu viti, maviti tunachukua kusumbua meno yetu, maana manyama yamejaa huko ya kila aina. Tule maharage na mchicha siku ya leo. Na pia ingekuwa ni zoezi zuri pia la kipindi hiki cha Kwaresima, tunakula mno nyama, tupunguze nyama, punguze nyama. Kama tunapenda nyama sana, basi iwe kama ndio namna yetu sasa ya kujikatalia, kama wale Wajerumani wanavyojikatalia chai, kahawa saa 10 na keki na kipande cha keki, wanaweka mbali, wanasema keki ni tamu mno, acha nifanye sadaka ikae mbali na mimi kama sehemu yangu ya sadaka, kama sehemu yangu ya toba. Na wewe sehemu yako ya toba kipindi hiki tafuta, kama ni nyama mno, kama ni pombe, basi. Kumbe ndugu zangu, leo tufanye toba. Tuanze toba leo kwa kuweka nyama mbali, tufunge mlo mmoja tu leo. Katika baba paroko wa parokia hii ya Yesu Kristo Mfalme, ambayo ndiye parokia iliyekamata parokia nyingine zote hapa jimboni, niwaombe kitu kimoja, nyinyi parokia ambayo mpo katikati, parokia ya Yesu Kristo Mfalme, katika yale matendo ya huruma, matendo ya toba, kuangalia na wengine wakoje, watu ambao hawana mahitaji muhimu, tunaalikwa kipindi hiki tugeuzie huko macho. Tena tukiwa kwenye mwaka wa jubilei, miaka 50, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, roho moja moyo mmoja katika Kristo, yaani wote katika Kristo tuwe moja, ni ndugu wote katika ubatizo, katika kukombolewa na damu ya Kristo, wote tumefanywa kuwa ndugu, sawa kabisa. Lakini tuangalie mahitaji pia ya wanandugu wa Kristo wa jimbo la Moshi. Mimi ni paroko wa kule Mtirini. Kule Mtirini kuna mambo. Kule Mtirini kwa kweli, kule mnafahamu ni kwa ndugu zetu wapendwa tu, lakini imani, liturujia tofauti kidogo, lakini kule kwetu kweli kuliachwa kwa muda mrefu na tumepoteza sana Wakristo wa Katoliki, wamechukuliwa sana. Sasa tuliporudi kule, mimi ni paroko, mapadi wananiambia umejitangaza paroko mwenyewe, nani amekusimika? Nimejisimika mwenyewe, nimejisimika mwenyewe ili nitunze, ili nilinde imani ya Kikatoliki katika jimbo langu. Nimekimbilia kule, mimi ni paroko, nimejisimika mwenyewe, kuna shida gani? Sasa kule katika mzunguko wetu kweli kuna kigango kimoja, yani ambacho sio kigango sasa, ni sehemu ambayo imeachwa kabisa, kubwa kabisa. Unajua yani sehemu yote ya Machame ni kama tu kwa kweli vikari yetu yote ya Rombo au vikari yote ya Moshi. Machame ni kubwa sana, na sisi tuna parokia moja tu kule ya Watakatifu Petro na Paulo. Tunamshukuru sana Baba Askofu Sipendi, alijenga ile kanisa, akajenga na nyumba ya mapadi nzuri tu, na alikuwa analala kule wakati ambapo siku za weekend alikuwa anakwenda kule kufanya kazi, nalala kwenye chumba chake kidogo lakini kizuri. Wakati ule 1976 akaweka na chumba cha kuoga cha askofu hapo pembeni kidogo. Mimi nimeenda nalala kule, kitanda wamekiondoa maana ni kifupi, nimewaambia keni kitanda kikubwa, nalala kule. Lakini basi ni parokia hiyo moja tu. Sasa kuna sehemu fulani ambayo ni mbali kweli, mpaka tufike kule ni kama kilomita 15. Tumefungua Wakristo wameanza kujenga banda la sala kule Jumapili tunakwenda kule, maana kwa kweli kufika parokiani ni mbali sana, karibu kilomita 25. Lile banda, katibu yuko hapa, tumelijenga karibu mwaka mmoja, limechangiwa mpaka na watu kutoka Dar es Salaam, Wakatoliki wetu waliko kule Machame. Sasa ndugu zangu, ninawaomba sehemu kama kule Wari Tuwasaidie wale Wakristo walau lile banda. Mpaka sasa tumemaliza milioni 12, lakini bado tuko kwenye msingi. Sasa tutamaliza lini hilo banda tuweze kusalia kule? Inaitwa banda la kusalia, banda la kituo cha sala cha watakatifu Kosma na Damiani, kule mbali kabisa na parokia. Wakristo ni wengi sana, hawezi kufika kule parokiani, Wakatoliki wanaorudi sasa. Naomba sehemu kama hizo tuangalie. Nyinyi Wakristo mnaokaa kanisa kuu, angalieni kanisa yenu hapa sio banda. Angalieni kanisa hili lilivyo kubwa, sio banda hili. Kanisa kuu katika maana halisi limejitanda mpaka kule nje. Na kule kwenye banda ni kwa kwetu pia. Ndugu zangu, niwaombe muangalie huko pia kipindi hiki. Saidieni Wakristo wa kule kituo cha sala cha watakatifu Kosma na Damiani Wari waweze kupata mahali pa kusalia kama sisi, waweze kupata mahali pa kusalia kwenye kipindi kama hiki cha Kwaresma. Haya ndiyo matendo kweli, matendo ya huruma, matendo ya wema, kuonyesha wenzako, kuwaonyesha wenzako, kuwajali wenzako, kuonyesha roho ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo mpaka kule mpakani kabisa mwa jimbo. Lakini pia nyinyi ni walezi wa parokia ya Emanueli Mungu pamoja nasi kule msitu wa Tembo. Baba paroko, ningekuomba pia Wakristo wako mnapopata nafasi mtembee kule. Hebu angalieni chumba cha pali pale pali anapolala kweli. Yule baba yule ni pali anayesimamia pale, nimemuondoa. Alikuwa baba paroko wa parokia ya Samanga. Samanga ni pazuri tu kweli, kwa utii ameenda pale. Ukienda ukiangalia pale pali anapolala kale kachumba na mseminaristi kule pembeni, lakini ni kwetu, tumeshapokea, ni parokia yetu. Sasa tunapaua nyumba ya mapadi, tumehangaika kweli na nyinyi mmetusaidia saidia. Ninajiuliza kipindi kama hiki hamjeweza kuingia pale kanisa kuu, Wakristo tulioko hapa mmoja au hata familia, mkapaua ile nyumba ya mapadi, wakaingia ndani, wakatoka kwenye ule umaskini, tukatembea pamoja. Mojawapo ya fadhila kuu za sinodi ni kutembea pamoja. Sasa tunatembeaje pamoja na wale watu wa Wari walioachwa kule mpakani kule, na yule padri wetu, wewe baba paroko unalala hapa kanisa kuu, kitanda chako kimetandikwa vizuri, yaani unaingia vizuri. Hebu nenda ukaangalie kaka yako kule msitu wa Tembo anakolala. Ametii kwa sababu tu ni kanisa limemwambia akakite kule, kule ni kwetu, kusiibiwe, kule ni kwa kanisa Katoliki, kusiibiwe, akatii. Heshima kubwa sana ametupa. Sasa sisi tunamungaje mkono kwenye roho hiyo, kwenye hiyo roho ndugu zangu, kwenye hayo matendo ya huruma, naomba msiende mbali sana, muangalie na jimboni kwetu kuna maeneo ambayo yanahitaji kweli, watu wanahangaika na banda la kusalia kwa muda wa miaka miwili sasa, na sisi tuko kwenye hili hekalu kubwa hapa, ni wa Yesu yule yule, ni wa askofu yule yule. Sasa hapo mambo yanakwendaje? Sasa baba paroko na mapadi mlioko hapa, nawaachia hayo muangalie wenyewe katika Kwaresma hii. Ninawashukuru sana kwa kufika kwa wingi katika misa hii takatifu. Ninaomba tuendelee na roho hiyo nzuri ya kuwa wengi namna hii katika kwenye mikusanyiko yetu ya sala makanisani, kwenye jumuiya ndogo za Kikristo, katika maziko, katika sala za jioni, katika kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Naomba tuwe wengi namna hii, tuwe wengi namna hii kama alama ya kusema kweli kwamba tuko pamoja, tunafanya pia toba kwa pamoja. Kuna toba ya mtu binafsi, lakini pia kuna toba ya parokia, kuna toba ya jumuiya, kuna toba ya jimbo. Asanteni sana wapendwa, naomba basi tumwombe Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutujalia ujasiri wa kubaki imara, wa kubaki jasiri katika roho ya Kwaresma, katika yale yote ambayo tumedhamiria kubadilika. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe, yule roho mwovu asiweze kutugeuza geuza na kutusumbua alafu tukabadilika tena. Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe. Maombezi ya Mama Bikira Maria na watakatifu wote yatusindikize katika safari yetu ya Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo.